Mahali anazisikiza mzuri sana. Jana nilitoka hapa mapema sana. Jana ndio nilijaribu nikaingia kwa nyumba saa 2:30, lakini naingianga saa 4 nikiwa kwa shughuli zangu. Mr. Speaker, ile kitu ilikuwa inanipeleka kwa nyumba mapema ni kuona mtoto wa Winnie Odinga, wa Raila Amolo Odinga, ambaye anaitwa Winnie Odinga, ambaye ananiita mimi mjomba kwa sababu mama yake ni Mluya. So mjomba alikuwa anafuatilia mtoto yake anaongea nini, Mr. Speaker. Na mambo ya Oketch Salah, Mr. Speaker, kwa hii bunge msilaumu Oketch Salah, mlaumu mahali pesa iliingia. Oketch Salah yeye mwenyewe alideliver milioni 2 kwa hii bunge, yeye hana makosa, aliweka kwa viongozi pesa. Mlaumu uongozi wa hii bunge, hao ndio walifanya mkakaa venye mko hapo hivyo, sio Oketch Salah. Mimi makosa Oketch Salah sioni, na sioni, siwezi ona haya ya kuambia mtu mwenye ameambia Oketch Salah aende Mathare, yeye ndiye nafaa aende Mathare. And Mr. Speaker, Oketch Salah mimi nimeanza kumuona wakati Raila alikuwa mgonjwa, akiwa serious mgonjwa, ndio nikaona Oketch Salah hapo ameketi hapo anatembea na Raila. So mimi naweza sema opinion yangu kwa hii bunge, lazima tuheshimu Winnie Odinga. Usipoheshimu Winnie Odinga inamaanisha haukuwa unaheshimu Raila Odinga. Hiyo familia ya Raila Odinga ikiongozwa na Winnie Odinga ndio imefanya watu wengi hapo wanajua kuoga, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Hata mimi sikuwa najua kuoga. Kupitia hiyo familia ya Raila Odinga leo hii naoga. Leo hii sifanyi kazi na ninakula. Nakula jina ya familia Raila Amolo Odinga. So ukikuja hapa kutusi Winnie Odinga, you are stupid and fuck your asshole. Okay, I'm going to apologize. Sorry sana. I'm going to withdraw that statement. It's a bad statement, Mr. Speaker.
Wewe nyamaza wewe.
Don't you may withdraw. Mr. Speaker, mimi nataka niongee na niseme vijana, tuheshimu familia ya Raila Amolo Odinga. Mimi wakati nilikuja kwa hii bunge, watu wengi hapa wale walikuwa nikianza mambo ya bunge, nikiweka picha Raila kwa shingo, wengi walikuwa wanasema mimi ni mwendazi, na nikasema kina Ikolomani walikuwa wamekatalia mambo ya Ruto.
Mwendazimu kweli.
Nikaambia Ikolomani, nipatie mwaka mmoja nione mahali utakuwa na mimi mahali nitakuwa. Leo hii baba Raila Odinga alilizwa election na Ruto akaingia. Ikolomani sana kufia hii Jacaranda. Sometime mimi naokolea Ikolomani pesa ya chakula. Mr. Speaker, sio personally, ako hapa simsengenyi. Yaani tunaongea kwa wale watu wamefaidika. Ukisupport Raila Odinga lazima ufaidike, na ukienda kando lazima uteseke. Ikolomani alitusi hapa Raila, akatusi, akakauka mdomo, akasema Ruto, akaimba Ruto ni president. Amekusaidia nini Ikolomani? Mimi kama Nuru Okanga, Raila Odinga hakuingia, lakini niko comfortable. I'm very comfortable. Kama nikitaka kula nyama naenda kwa duka na nunua kwa bucha na nunua na kula, kwa sababu kutaja tu Raila Odinga. Mada ya pili nipitie ilikuwa gani, Mr. Speaker? Nikumbusha tafadhali.
Masomo. Masomo.
Mambo ya masomo, Mr. Speaker. Hata kama umenikataa sawa tu. Eshisheno shirumwiko. Mr. Speaker, mambo ya education. Mimi nataka niambie waziri ambaye amesimamia upande wa education. Anaitwa nani? Ogamba. Ogamba, Mr. Speaker, na mimi nataka nitangaza hapa hii. Haitakuwa mfumo ya hii serikali yetu ama serikali ambazo zinakuja. Nataka hao wabunge wafungue milango. Ukuwe mtu wa two term, ukuwe mtu wa one term, fungua mlango watoto wasaidike. Mr. Speaker, mimi naona uchungu sana. Niko pale na watoto 30. Leo nimekuwa Kakanyari.
Nimeshiriki huko ibada, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? Ya wale watoto ambao nina support nyumbani. Nimeenda nikaambia Kanyari kuna watoto wanabaia vitabu na hawana vitabu saa hii, nataka unisupport. Kanyari ameingia kwa mfuko yake akanipatia 20,000 ya vitabu. By Saturday mimi napanda naenda nyumbani, nipitie Kakamega, nichukue vitabu mahali nachukuanga, nipelekee watoto waende shule wasome. Ukisaidia mtoto wa mtu, huyo mtoto unamweka spiriti ya kusaidia mwingine wakati atakuwa kwa kazi. Yeye atajua kuna mtu alinisaidia. Kama angekuwa huyo mtu singefika mahali niko. So pale nyumbani napanda mbegu ya kutoa wale watoto ambaye nasaidia, wakati nitakuwa naenda na rungu, watasaidia mtoto wa mwingine, hata wasiponisaidia watasaidia mtoto wa mwingine, kwa sababu watasema kama sio Nuru Okanga kusumbukana na kuleta vitabu singesoma. And finally, Mr. Speaker, nataka niambie Kenya na serikali yetu, mkuwe serious na upande wa education. Education imelemaa katika nchi yetu ya Kenya, piu, imeisha. Watoto wengi pale nyumbani, na nimeambia chief, nikipata mtoto ameshika mimba pale kwa wodi yangu, chifu kazi yake inaisha without fearing, hapo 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 hapo. Na mimi nimetangaza pale nyumbani na wanajua, nikimalizia speaker, kwa sababu mimi Nuru Okanga niko na future pale nyumbani. Ndio unaona after one week naenda nyumbani, after one week naenda, na kila mtu ako na kwao. Waja kuona wivu kwa sababu Okanga ako kwao anafanya vitu, unaona wivu ati Okanga akipata anakimbia kwao. Unataka nikuje kwenu? Na mimi niko na kwetu, si hata wewe uende kwenu ufanye zile vitu mimi nafanya. Kama huna fare kuja nikupee. Mimi niko one time na niko sawa. Thank you, Mr. Speaker, and I rest my case.